Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Twakushukuru kwa kutupa muda huu tukaweza kusikiza neno lako, na tunaomba neno lako likatubadilisha kutufanya jinsi upendavyo sisi tuwe, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tunaweza keti, na tukiketi, mwenye gari KCF 735T, KCF 735 T, tafadhali ishughulikie gari lako. Tuko na mke wangu, ningesema taka asimame aseme hi. Thank you. Twamshukuru Bwana tena kwa sababu ya siku ya leo ambaye ni siku njema Bwana ametupatia ili tukaweza kupata nafasi ya kusikiliza ama kupokea neno lake, kwa sababu neno lake ni uhai na linatuongoza katika maisha yetu. Tunakumbuka vyema sana, nikiwapeleka nyuma kidogo, wakati Mungu aliumba ulimwengu, ukisoma kitabu ya Mwanzo, na akawaumba Adam na Eva na akaweka katika ile bustani inaitwa ya Eden, na mambo yote yakawa ilikuwa sawa, mambo yote yalikuwa mazuri sana katika ile bustani, na walikuwa na kila kitu ambacho walikihitaji, matunda ya aina yote, kila kitu, na wakaruhusiwa kuyatumia, na maisha yao ilikuwa mema sana. Walikuwa na ushirika mwema na Mungu, na pia wao wenyewe Mungu angewatembelea na wakawa na ushirika. Kulikuwa na mwangaza mzuri wakati ule, lakini binadamu akatenda dhambi, na kutenda dhambi ikabadilisha mambo yote ambaye walifurahia hapo mwanzo, na ushirika wao na Mungu ukaweza kuvunjika. Actually wakafukuzwa kutoka ile bustani, wakawekwa kando, na maisha ikawa sio yale waliofurahia pale mwanzo, na ikawa ni kama giza kubwa imeingia katika ulimwengu, kwa sababu huo ndio ulimwengu ule ulijulikana wakati ule. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake, kama vile tunasema, tazama jinsi hii Mungu alivyo upenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele. Mungu kwa sababu ya huo upendo, yeye akaamua kuregesha binadamu katika ule ushirika aliyekuwa nao. Na kwa hivyo akamtuma mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo akaweza kufa msalabani. Alimtuma kwa sababu hiyo kafara ilitakikana kutolewa ya kuweza kurudisha. Wengine wanauliza, Mungu na ndiye mwenye mambo yote, kwa nini yeye hakumchukua tu binadamu amrudishe katika ile bustani? Na hangefanya hivyo kwa sababu utakatifu wa Mungu ulihitaji kafara itolewe ya kumregesha binadamu, na ilikuwa ni kafara ya mtu ambaye hajafanya dhambi akaweza kusulubishwa, na hakuna binadamu aliweza kufaulu, kwa sababu neno la Mungu lasema tangu wakati walipovunja ile amri ya kwamba sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo binadamu hangefaulu. Sisi ndiye tulitakana tufe pale msalabani, lakini hata kama tungekufa hatukuwa tumefaulu, na hiyo haingekuwa ya maana kwa sababu haingetuokoa. So Yesu Kristo, Mungu mwenyewe, akaja na akachukua nafasi yetu na akafa msalabani. Na wakati alikufa msalabani na kufufuka tena, mambo ikabadilika, kwa sababu yeye alishinda nguvu ya kifo na akashinda nguvu ya dhambi.
Dhambi ujue ndiye ilileta hiyo mambo yote. Bara hiyo yote ililetwa na dhambi. Kwa hivyo ni kusema Yesu Kristo akishinda dhambi ni kama ameshinda kila kitu, na mwangaza ukawa umerudi tena. Mauti naye akaishinda, kwa sababu yeye hangewekwa kwa pango na akae pale, alikuwa na nguvu ambaye ilikuwa imepita kifo. Na ndivyo anavyosema mimi ni nuru ya ulimwengu, kwa sababu alikuja kulegesha ile nuru ambaye ilikuwa imepotea kwa sababu ya dhambi. Na binadamu kama vile alivyo, alikuwa ameambiwa the day, ile siku utakayekula ule mti utakufa. Actually Biblia inasema you shall surely die. Lakini Mungu akakuja tena akabadilisha yale mambo na binadamu akawa tena ameregeshwa katika ile nuru ya Mungu akiamini, na akaregeshwa katika ushirika wake na Mungu. Tunasema hili neno nuru likitafsiriwa kutoka neno la Kigiriki linasema ni mwangaza, ni mwangaza, ni mwangaza, you know the brightness. Inasema ni dhihirisho, yani yale mambo yanadhihirisha mambo. Na ndivyo tunasema bila Yesu Kristo sisi hata hatujijui sisi wenyewe, kwa sababu hatuna nguvu ya kujijua na hatuna nguvu ya kujua ni nini kinachoendelea. Na hivyo ndivyo ilifanyika wakati dhambi iliingia. Lakini wakati Yesu alikuja sasa akaleta hii dhihirisho na akaleta mwangaza ambaye unaangaza ili tunaweza kuona mambo na kuyatambua na kuyajua vile yalivyo. Na ni kusema dunia haiwezi ikawa sawa bila Yesu Kristo. Bila mwangaza huu mambo haiwezi ikawa sawa, lakini Yesu akiwa nuru mambo inakuwa sawa kwa sababu yeye ni Mungu. Katika Yesu kusema mimi ni nuru ya ulimwengu, alikuwa anasema yeye peke yake ndiye chanzo cha huu mwangaza. Kama sasa hizi bulb tunaziona katika kanisa na pia katika nyumba zetu ziko, ukizitenganisha na chanzo, the source of the light, hazitaweza kuona, hazitaweza kuleta mwangaza katika nyumba na katika maisha. Na hiyo ni kusema tukitenganishwa na Yesu Kristo ambaye ni chanzo cha mwanga, basi hatutaweza kuona mambo vile inavyotakikana kwa sababu nuru itakuwa imepotea. Kuna mambo matatu sitaki kukawia kwa sababu saa zimeenda sana, ambaye inahusu Yesu na hii nuru. Na tunasema ya kwanza, Yesu kwa maumbile yake, yani Yesu vile alivyo, yeye ni nuru. Kwa hivyo hatusemi tu Yesu ako na nuru. Vile we unabeba torch ama mwangaza mwingine ukumulikie, yani wewe sio mwangaza lakini una mwangaza umebeba. Lakini tunasema Yesu sio tu kubeba, anabeba mwangaza, yeye mwenyewe ndiye nuru. Haleluya. Yes, yeye mwenyewe ndiye nuru, sio tu mwangaza amebeba, yeye ndiye nuru, ndiye chanzo, na kwa hivyo anaweza kutumulikia katika maisha yetu. Anaitwa chanzo kwa sababu yeye hakutenda dhambi. Tunaambiwa yeye ambaye hakujua dhambi alifanywa dhambi ili akaweza kufa kwa ajili yetu, ili akatufanya kuwa watakatifu wa Mungu. Na ndipo anasema yeye alichukua nafasi yetu kwa sababu hakuwa ametenda dhambi. Ukisoma Wakorintho wa pili 5:21 utaona ikisema hivyo. Na pia tunasema Yesu alijaribiwa. Actually anaitwa kuhani, ni kuhani aliyejaribiwa kwa njia zote vile sisi tunavyojaribiwa, lakini yeye hakutenda dhambi. Unajua kwa miaka 3 ambaye alikuwa katika mwili wa binadamu, kwa sababu tunaambiwa alikaa miaka 3, na katika kazi ndiyo alifanya, actually alikaa miaka 33, kwa sababu tunaambiwa na historia, na alianza kazi akiwa na miaka 30, akafanya kazi miaka 3. Kwa hiyo miaka 33 alikaa Kama binadamu alijaribiwa vile mimi na wewe tunajaribiwa, lakini yeye hakutenda dhambi hata moja, hakuanguka. Hata ukiangalia Mathayo wakati alikuwa anajaribiwa na shetani, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate, kwa sababu alikuwa na njaa. Na yeye akasema akitumia maandiko, imeandikwa mtu hataishi tu kwa mikate, mbali kwa neno lake Mungu. Na akawekwa kwa mnara akanye, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiangushe, Mungu akutumie malaika wakushikilie usiharibu miguu yake. Na akasema usimjaribu, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. So yeye aliruka kwa sababu yeye ni Mungu. Na kwa hivyo yeye anaweza kutupatia nuru kwa sababu yeye hakutenda dhambi, yeye ni mtakatifu, na yeye ndiye inatupasa tumufuate kwa sababu hakuna mwingine. Ya pili inasema Yesu Kristo kama mfano pia tunasema ni nuru. Yeye ndiye mfano wetu. Actually tumeitwa kumuiga, tumeitwa kumfuata, na every day tunajaribu kuwa kama Yesu mwenyewe kwa sababu yeye ndiye he is our example, ama yeye ndiye mfano mwema kwa sababu anakaa maisha ambaye yamekamilika, maisha ambaye ni ya ushindi. Na tunasema katika kuwa our example ama kuwa yes, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Na neno linasema John 8:12, Yohana 8:12 inasema, actually ni yeye mwenyewe alisema, ukinifuata mimi hautatembea katika giza. Ukinifuata, kwa sababu mimi ni nuru, kwa hivyo ukinifuata mimi hautaweza kutembea kwa giza ambaye ni ya ulimwengu. Na kwa hivyo ndio tunasema he is our example, ndiye tunataka tumuige katika mambo. He is our guide, ama yeye ndiye wa kutuongoza, ndiye anatuongoza katika mambo yote. Na katika ulimwengu ambaye ni wa giza, na ulimwengu uko na giza nyingi sana, tunahitaji mtu wa kutuongoza, na tunasema huyu ndiye Yesu Kristo. Nakumbuka wakati mmoja nilitembea kule Marekani, na ukitembea nchi ya mbali ama nchi geni, kuna mambo yale wanataka kukuonyesha. Kama hawa wazungu wakija tunawapeleka National Park, mambo kama hayo. Nikapelekwa, kulikuwa na pango moja, nilikuwa state inaitwa Chattanooga, na kulikuwa na pango moja na iko chini sana kwa sababu walichimba sana, watu wanateremshwa huko na lift, alafu sasa mnatembea muda mrefu, mnatembea ni mbali, na pale imefika mwisho kuna maji ambaye inatiririka. Hiyo pango iko na giza sana, stima ikipotea inakuwa na giza. Giza ni kama ile giza unaweza iguza kwa sababu iko ni katika hali ngumu sana. Na kwa hivyo there are tour guides ambayo wanaongoza watu na wanakuwa na floodlights ili stima ambazo zimewekwa zikipotea, basi nyinyi mtaweza kuendelea katika nuru. Na mnapewa mawaidha mkianza hiyo safari, kwa sababu ukicheza cheza huko ndani unaweza potea. Kwa hivyo ni kusema ni lazima ufuate wengine. Kwa nini? Kwa sababu kuko na giza na unahitaji kufika na urudi, usipotelee kule mbali. So Yesu Kristo yeye katika ulimwengu wa giza ndiye anayetuongoza. Ukitaka kujua ulimwengu uko na giza, we tembea kama hapa Nairobi usiku, uone yale mambo yanatendeka kule. One time tulikuwa tunaenda kazi ya Mungu mahali na huyu mke wangu, tulikuwa tunaenda na Presbytery na tulikuwa tufike mapema sana. So tulipita Westlands hapo kama saa 11 hivi na nusu.
Na tukawa roho zetu zilidhoofika sana kwa sababu tuliona a lot of young people, wengi in the hundreds, walevi, wako na tabia za mbaya mbaya kule. Na nikaona tu yule shiko wangu katika wale vijana. Lakini kama wewe hujatokea huwezi ukajua yale mambo yanatendeka. Ukitaka kujua ulimwengu uko na giza, wewe sikiliza tu news ambazo siku hizi hata sipendi sana, hata ingawa mke wangu ananiforce kusikiliza news kwa sababu yeye anapenda news sana. Lazima ikifika news, hata kama kulikuwa na movie ulikuwa umeishikilia, anasema tuende kwa news. Na unaambia ukitaka kuwa katika raha, wewe sikiliza mke wako vile anakuambia, sikiliza yeye, kwa sababu usiposikiliza yeye mambo hayatakuwa sawa. Lakini hazijengi zile news inatokea, hazijengi kwa sababu tunasikia news mbaya mbaya, gari ilianguka ikapo, huyu aliua nani, mambo mbaya mbaya, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa giza. Lakini Yesu Kristo anatuonyesha jinsi ya kutembea katika nuru, na ni kumfuata yeye, kujipeana kwake, kwa sababu yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Na tunafanya hivyo katika kutii neno lake, kutii neno lake, kutii vile anavyotuambia, kwa sababu yeye haongei makosa, kwa sababu yeye hashindwi. Tunamfuata yeye vile anavyotuambia, kwa sababu yeye hakuna wakati atatupotosha. Ile njia atakwambia ni ile njia itakupeleka mahali unayetaka. Binadamu unaweza muuliza njia na akupoteshe kwa sababu anataka kukupoteza ama hajui. Ni Saturday tulikuwa tumeenda mahali na group tunakuwa naye, na kwa sababu nilifikiria najua hiyo area sana kwa sababu nilihudumu huko, ni hapa tu Nairobi. Sasa tukitoka nikapitia njia, nilikuwa naogopa kwenda round, nikapitia kanjia nilikuwa najua. Kuna rafiki yetu naye alikuwa nyuma na gari yake, so ananifuata tu kwa sababu anafikiria mimi najua. Ananifuata tu, kukufuata kwa sababu wana ananiamini. Lakini I missed a turn. Kwa hivyo nikapotea. Naye kwa sababu ananifuata tu, naye akapotea. Kwa sababu sisi ni binadamu, na unaweza hata kama sio maksudi kupotea, na kama mtu anakufuata inakuwa. Na ndio Paulo alikuwa anaambia, imitate me as I imitate Christ. Usiimitate me kama mjinga. Yes, uniimitate tu kulingana na vile na imitate Christ. Kama unaniona na mambo ambaye Yesu hakufunza, usinifuate kwa sababu hiyo itakuwa ni ya kukupotosha. Kwa hivyo tumfuate Yesu Kristo katika hali ya kutii, pia katika hali ya maombi. Yesu aliomba sana, na hata wakati huu wa Easter tuliona hivyo, aliomba sana kwa sababu hatujui, sisi sio sisi wetu wenyewe, sisi ni mali ya Mungu na yeye ndiye anatuonyesha, yeye ndiye anatupa mawaidha, na tukiomba yeye hunena nasi. Pia katika hali ya kuwachunga wale watu ambaye wana struggle ama wanavutana sana na dhambi, kwa sababu kuna watu huwa wanavutana na dhambi sana sana. Tumezoea hao watu kuwaweka kando, saa zingine tumezoea hao wao tukuongea juu yao, lakini Yesu Kristo aliwaleta. Haleluya! In fact alikuwa anasema I came because of the sinners, na sisi wote ni wenye dhambi. Siwaambie huyo sisi wote ni wenye dhambi, mwambie hata wewe. Najua wengine wanaangalia watakatifu, lakini mwambie unaangalia mtakatifu, lakini wewe pia ni mwenye dhambi. Yesu anasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa hivyo ukiona mtu ambaye ana struggle, sio kumtupa nje, ni kumleta karibu na Mungu. Hiyo ndiye ile kazi tumeitiwa. In fact, hata wakati watu wanapewa discipline ya kanisa, sio kutupwa nje. Inakuwa ni discipline, awekwe kando, alishwe, aregeshwe, kwa sababu itakuwa ni mbaya sana. Mimi nitasikia mbaya sana kwa sababu mimi niko na uhakika nitafika mbinguni nikikukosa huko. I'll feel very bad. Kwa hivyo nitajaribu kukuvuta twende mbinguni tukifika hapo.
Yesu Kristo kuna njia ile ali. In fact, Pharisees, they accuse him of eating with sinners. Yes, walimuaccuse, wanaambia huyu ana, wakati ule mama aliambiwa hakuwa mzuri sana, alikuwa akiwa ni mama malaya, alikuja anamwagilia mafuta, anamgusa, anapanguza miguu yake. Walikuwa wanasema huyu kweli anajua huyu ni nani? Eh? Huyu ni nani? Ukimuona hata hapa kanisa hapa niko nasimama pale na kahaba tunaongea, nyinyi mtaanza kusema maneno. Yesu Kristo alikuja kwa hao. Haleluya. Haleluya. Yes, hakuja kwa wale wazuri. Kama tungekuwa wazuri hangekuja. Na tuko vile tulivyo kwa sababu Bwana alikuja. Tuko hivyo tulivyo kwa sababu kuna mtu alikufuata hata kama we upendi. Kuna mchungaji anajulikana sana anaitwa Reverend Kogo, tunamjua sana karibu wote. Na kuna mchungaji anaitwa Reverend Dhetu, ule nikimaliza shule niliwekwa chini yake. Na Dhetu kabla ya kuokoka aliniambia alikuwa mlevi sana. He was an education officer but he was a drunkard. Na alikuwa anakunywa, anajitapikia. Reverend Kogo was still a minister. Alikuwa anakuja anamkuta amejitapikia, anasimamisha gari, anamuinua, anamuweka kwa gari yake, anampeleka nyumbani. As a result, Reverend Dhetu though saw Christ in Reverend Dhetu. Akaokoka. Sasa ni mchungaji retired. Yeye ndiye alinifundisha kazi kwa sababu Kogo alimuona, hakusema huyu ni mwenye dhambi amejitapikia. Wengine unapita kando kabisa kwa sababu ni kama dhambi itaruka kwa huyu ikurukie. Jambo la tatu, Yesu katika mafundisho yake, yeye alikuwa ni nuru. Yesu katika mafundisho yake, maneno aliyeongea yalikuwa ni maneno ya kujenga, sio maneno ya kuvunja. Haleluya. We linganisha yako na ya Yesu, hasa wakati umekasirika, inakuwa ni ya kujenga ama ni ya kubomoa. We unajijua ya Yesu. Yesu maneno yake ilikuwa ni ya kuleta mwangaza, inakuonyesha njia ile unayetakikana kupita. Wakati moja temple priest waliambiwa waende wakamshike Yesu Kristo wakati ule alikuwa anahubiri na Pharisees, na wakaenda, lakini wakarudi bila yeye, na wakaulizwa na temple authority, kwa nini hamkuja naye? Unajua alisema huyo mtu vile anavyonena sio kama mtu mwingine, haneni kama mtu mwingine. Yaani kunena kwake, maneno yake ni ya tofauti na ya mtu mwingine sana. Kwa sababu he used to speak with authority. Yeye alijua ni nini anaongea juu yake na akasema sana kwa authority. So aliogopa kwa vile tu anavyonena. Yesu Kristo tunaambiwa aliongea kuliko the world philosophers ambao wanajulikana. Kuna wale tulikuwa tunasoma wanaitwa Socrates, kuna wale walikuwa wanaitwa Aristotle, na walikuwa ni jamaa walikuwa na hekima ya hali ya juu. Maneno yao yalisikilizwa kwa sababu ilikuwa iko na hekima, lakini hata hao hawangenena kama Yesu. Yesu alinena with authority, with authority, with authority, na maneno yake ikaleta mwangaza. Maneno yake ndiye inayetubadilisha na ni vizuri kufuata. Hivyo tunasema neno la Mungu ni la umuhimu sana, kama vile tunavyoisikiliza sasa, kama vile tunavyoisoma, na ni vizuri kila wakati hiyo neno unaliweka katika moyo wako, kwa sababu neno la Mungu linakuzuia kufanya dhambi. Neno la Mungu linakuzuia kuwa yule Mungu, mtu ambaye Mungu hangetaka wewe uwe. Kwa hivyo tulisome na pia tuage Yesu Kristo kama vile nuru yake ilivyo tuangazia, nasi tukaweza kuangazia wengine. Don't disconnect yourself na huyu ambaye ndiye chanzo, ndiye source ya, kwa sababu the way ukiikata hivyo basi huwezi ukawa nuru kwa mtu yoyote. Bwana na atusaidie.
Bwana na atusaidie, Bwana na tuongoze, ili maneno yako ukiyatoa inakuwa ni maneno ya kujenga. Haleluya. Yes, inakuwa ni maneno ya kujenga. Kama we uko na ile tabia ya kutoa maneno ya kubomoa, ambia Mungu akusaidie, akubadilishe, afunge kinywa chako yale yasitoke. Anakifungua tu wakati mema yanayetokana na Mungu. Bwana, tuko mbele zako, tuwakushukuru na twaliinua jina lako takatifu, kwa sababu wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. Ulikuja na ukawa nuru ya ulimwengu, na ndiposa Bwana tumeokolewa, ndiposa Bwana sisi ni watoto wako. Tuongoze Bwana, ili nasi kwa sababu tuko na hiyo nuru yako tukaweza pia kuwa nuru kwa wengine. Twakushukuru na twaliabudu jina hilo kwa sababu ni jina takatifu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. God bless you.